Tunaanza kwa taarifa za kuvunja moyo ambapo wagonjwa wawili wamefariki katika hospitali ya rufaa ya Baringo ikiwa ni baada ya kukosa matibabu kufuatia mgomo wa madaktari ambao unaendelea katika eneo hilo. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Baringo kufanya mazungumzo na wauguzi ili kusitisha mgomo huo, na Ruth Sarmoi anaeleza zaidi.
Ni siku mbili tangu wauguzi katika kituo hiki cha afya kuanza rasmi mgomo wao. Wagonjwa wengi wameachwa katika njia panda wasijue la kufanya, huku wawili wakipoteza maisha kwa kukosa matibabu. Mmoja aliyeaga ni mzee mwenye umri wa makamo ambaye afya yake ilikuwa imedorora na alihitaji kushughulikiwa mara kwa mara.
Huyo mwenye aliaga dunia alikuwa na oxygen, alikuwa amepewa oxygen. Sasa akapewa oxygen siku hiyo mpaka jana. Jana alikuwa anaendelea kwa oxygen, tukakaa kitu kama 20 minutes, au huyo mtu akaaga dunia.
Mwingine ni mtoto wa miaka 4 aliyefariki dakika chache baada ya kufika hospitalini.
Hata huyo mama alikuwa anaongea Kiturkana. Kufika hapa hivi akaongezewa damu. Kuongezewa damu, hata kumaliza hiyo damu akaaga dunia.
Masaibu ya baadhi ya wagonjwa yalianza siku ya Jumapili.
Nilifika hapa saa 4. Mgonjwa hakusaidiwa mpaka saa 1. Mguu ina bleed. Tulikaa theater from saa 8 mpaka saa 1. Mpaka damu imemwagika tu chini. Hakuna mtu anasaidia. Ukiongelesha daktari anakupita tu.
Madaktari wanadai watarejea kazini tu iwapo matakwa yao kama vile kupandishwa cheo na kupata vifaa vya kujikinga maambukizi yatakaposhughulikiwa. Wakazi wengi wanaotegemea hospitali hii wameamua kurudi nyumbani, huku wengi wakiamua kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi, ingawa wengi hawana uwezo huo.
Patients kama hao wako na diabetes, hakuna mtu wa kusaidia. Sasa tunaomba Governor Kiptis, please atusaidie. Wamama wanajifungua njia. Just imagine. Hati tuko Kenya, Baringo County. What is this?